Hamis Mwinjuma, leo nilitaka uachie mistari mitatu pale, lakini ukakausha. Aende, si ndio? Katupe mistari mitatu pale.
Naota ndoto hazina rangi, namka nazipaka, watoto wa Kiswazi wezi ukatuwekea mipaka. Mungu ndo ametaka, jongoka wanyoka, hakuna viunzi hatuwezi ruka, tushasukuma sana milango iliyoandikwa vuta. Niamini na inafunguka, mbwa mkali usikatishe, wauni tunapita, tunavuka kwa kamba madaraja yalovunjika. Mungu wetu halali wala haendi likizo, hatuachi kumwomba na anafuta matatizo. Akija tena naomba tena na Mungu anayafuta tena. Mioyo yetu iko safi safi ile kinoma, kifo kiniue au maumivu yanikomaze, yote sawa, ila ujinga usinipumbaze. Kila kiumbe ana njaa yake, moyo na tamaa zake. Mbwa mpumbavu ndo anaweza bwekea ndege.
Asante, nakushukuru sana. Haya ndugu zangu, mmemsikia naibu waziri. Sasa shika ile ya mwisho, mbwa mpumbavu ndio anaweza. Sasa kuna mbwa mpumbavu wanabwekea maendeleo yetu. Tanzania oye! Haya, tuendelee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ulioko hapa, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kiongozwa na Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, Mheshimiwa mbunge wa jimbo na wabunge wote mliopo. Tunafurahi kwamba tamasha la Kizimkazi la mwaka 2024 limeitika mahitaji ya vijana na ndiyo haya tunayoyafanya. Mradi huu wa Suluhu Academy unabeba taswira pana na ndoto kubwa kwa vijana wetu wa sasa na kizazi kijacho, hususan wale wenye vipaji kama yalivyosemwa vizuri hapa, wenye vipaji vya michezo. Na kwa dunia ya sasa michezo ni zaidi ya furaha. Michezo ni ajira, michezo ni biashara kubwa, michezo pia ni utalii. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea. Na washukuru wote kuendana na ramani ambayo nimepitishwa. Uwanja huu ni fezi ya kwanza, awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili kuna mambo mengine makubwa zaidi yanaendelea. Lakini la kufurahisha ni kwamba mradi huu ulianza kama wazo dogo sana la Suluhu Academy. Wazo dogo sana. Na walipoanza hawakuwa na tamaa au fikra kwamba mradi utakuwa mkubwa kiasi hiki. Walijua tu wanajenga kijibanda chao hapo, kiofisi na kijiwanja, labda na nyumba ya kuweka watoto wao waendelee. Lakini washukuru wote wadau wa maendeleo mlilodaka wazo hili na mkasema mlikuze kwa kiwango hiki. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutayasema tukija tukifungua, kwa sababu mradi ni mkubwa sana, uko nje ya uwezo wa hawa vijana hapa. Kwa hiyo nadhani mtakuwa na mipango mizuri ya kuendesha mradi huu mkishirikiana na mashirikisho ya michezo Tanzania. Lakini jengine ni washukuru sana wanaojenga uwanja huu kwa kufikiria na kuona na kuitikia wito wangu wa kutumia wakandarasi wa ndani. Nimekuwa nikisema kwamba tunapokuwa na miradi yetu wenyewe ambayo haina mikono ya nje, ni vyema tutumie wakandarasi wa ndani. Tuna wakandarasi wenye sifa za kutosha wanaoweza kufanya maendeleo yetu. Niwashukuru sana ndugu Abdul Majid na Foundation, ndugu Tuli, kwa kuamua kazi hii kuwapa wakandarasi wa ndani. Lakini kama mlivyosema, Manufaa mengine katika uwanja huu ni ajira kwa sasa hivi wakati wa ujenzi, lakini ajira wakati mradi utakapokuwa umemalizika na sasa unaendeshwa, na hapo ni ajira za kitaalamu. Kwani imani yangu kwamba mnaanza sasa kutafuta wataalamu wa kuja kufanyia kazi kwenye uwanja huu. Ndugu zangu, manufaa ni mengi pamoja na yale yalotajwa kwamba uwanja huu unaweza ukaleta utalii, uwanja huu unaweza ukaleta watu wengi kwa shughuli mbalimbali. Lakini jengine ni makuzi na afya za vijana wetu. Kwa hiyo uwanja huu kuwepo kwake una faida nyingi kama zilivyosemwa na walionitangulia. Lakini nataka nitilie mkazo kidogo uendelezaji wa vipaji. Ni kweli kwamba Zanzibar, na sio Zanzibar, Tanzania, Mungu ametubariki vipaji vingi vya wana michezo tofauti, vingi vingi. Kwa mfano ukienda kaskazini kwa Tanzania kule kuna waenda resi bure bure tu kwa maumbile Mungu kawaomba hivyo. Wanafukuzana huko na simba na nani na nani, kwa hiyo wenyewe Mungu kawaomba hivyo waenda resi. Lakini kwa sababu hatuwaendelezi wanaishia tu kwenye ngazi za chini hapa. Lakini tukiwaendeleza yale maumbile yao na wakipata mwendelezo, tutakuwa na wanariadha wazuri sana. Lakini wengine ni wacheza mipira tu ambao wamejiendeleza wenyewe, lakini wakiendelezwa watakuwa wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo tuna vipaji katika maeneo tofauti tofauti. Kuogelea kwa mfano, juzi tumekwenda Olympic hatukuambua kitu, lakini wale walioambua ni wale ambao wanawekwa, wanafundishwa techniques mbalimbali. Sisi tunaogelea hivyo, bahari iko hapo naturally, tunaingia tunaogelea. Jana nilikuwa naongea na waziri mkuu, tunahadithiana miguu na magoti yanavyovuta. Akaniuliza, lakini mheshimiwa unafanya mazoezi? Nikamwambia, du, mbona mimi muogeleaji mzuri? Akanambia, du, mimi ndo siwezi kabisa, lakini naweza kucheza mpira na mambo mengine. Kwa hiyo utaona vipaji mbalimbali. Aliyezaliwa baharini huko mwogeleaji mzuri, aliyezaliwa kusiko bahari, ingawa hivi Lindi hakuna bahari kweli, ipo, lakini hakuwa mvivu sana kwenda baharini. Kwa nilikuwa nasisitiza kwamba Tanzania tuna vipaji tofauti tofauti ambavyo tukiviendeleza tutazalisha wanamichezo wazuri sana. Na huko tunakokwenda michezo ni utalii, michezo ni uchumi, tutaweza kufaidika. Sasa niseme tu kwamba ujenzi wa uwanja huu una faida nyingi, na si faida ya kusini ya Unguja au Zanzibar peke yake. Uwanja huu umeshirikisha wadau wengi. Kwa ulivyo sasa hivi na jinsi nilivyosikia pale, ni uwanja wa taifa la Tanzania. Uwanja huu unajengwa kwa viwango ambavyo FIFA wamekubaliana na ZFA, na hapa ndivyo vinavyojengwa. Nimeingizwa ndani kwenda kuangalia hatua iliyofikia mpaka sasa. Ni uwanja ambao ukikamilika ni uwanja mzuri sana. Ni uwanja ambao utachukua watu kama 20,000. Ni zaidi ya uwanja wa Amani. Kwa hiyo huu ni uwanja wa kitaifa. Kutakuwa na mambo mengi ambayo kama academy yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo hii ni academy ya Tanzania, lakini inalobeba jina la Suluhu. Kwa hiyo waanzilishi wa Suluhu Academy mmezalisha kitu kizuri sana. Hatutawasahau na majina yenu yataandikwa kwenye historia ya uwanja huu. Tumeambiwa tunatarajia uwanja huu kukamilika na mkandarasi ataukabidhi kwa waliompa kazi mwezi Aprili mwakani, mwaka 2025. Lakini kwa sababu tumepokea mashindano ya AFCON, tunawajibika pia kupokea mashindano ya CHAN. Na kwa maana hiyo niliongea na rais wa Motsepe, ni rais wa nini? CAF, wiki iliyopita, na akawa ananidai viwanja zaidi Tanzania. Kaniambia nimepita Amani Stadium, I'm very much impressed, lakini nimekwenda Arusha bado, Dodoma bado, labda tutatumia viwanja Dar es Salaam. Akanambia, Mheshimiwa Rais, nahitaji viwanja vingine viwili huko Tanzania. Kwa hiyo kama kazi itakabidhiwa mwezi wa 4 na CHAN itaanza mwezi wa 2, na imani tunaweza kujitahidi uwanja huu ukawa mmojawapo. Katika ile headache ya viwanja viwili nikabakisha headache ya kiwanja kimoja. Nilikuwa nanong'ona na waziri mkuu hapa, sasa tuwabane Arusha na wenyewe wamalize. Hii ikimalizika vizuri, kama itakabidhiwa April, CHAN ni February, tunaweza kabisa kutumia uwanja. Mengine yakamalizika, yatakuwa madogo madogo sana ambayo yanaweza akamalizwa kwa muda mfupi. Kama najua vilabu vyetu vikubwa vya Tanzania, Simba, Yanga. Simba, Yanga. Sasa mimi mama yao nipo katikati. Nipo katikati. Akisemwa vizuri Simba mimi napiga makofi, akisemwa Yanga mimi nafurahi hivyo. Na kuliko kuwa na Simba Day na Yanga Day, waziri mkuu Simba Day hakuwepo. Kwa hiyo nikapiga kuwapongeza. Ilipokuwa siku ya pili Yanga Day, makamu wa rais alikuwepo, nikasema huyu jamaa Yanga huyu. Kwa hiyo nikasema jamani, nafurahi, lakini jana mdogo wangu Kasim hakuwepo, lakini nafurahi leo makamu wa rais yupo kwenye Yanga, mi dada yao nipo katikati. Sasa kwa sababu nipo katikati, nataka kuwaambia, najua wadhamini au washika vilabu vile wanafanya jitihada kubwa sana, lakini pamoja nao nimeongea na wadau wawekezaji wetu wakubwa hapa. Mmoja nimempa Yanga, mmoja nimempa Simba wasaidie. Kwa hiyo litakapokamilika tutaitana vilabu tuambizane, lakini nimeona tuwasaidie. Katika sehemu ya hisani kwa jamii, wawekezaji wale basi waingize fedha kwenye vilabu vyetu, ili timu zetu ziende vizuri zaidi. Sasa nikihitimisha, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa mara nyingine tena wafadhili wetu, wadau wa maendeleo wanaojenga Suluhu Sports Academy. Lakini pia nataka nisisitize kwamba mnapotekeleza ujenzi huu mkumbuke kwamba mmebeba ndoto za vijana wetu wenye vipaji, na pia mmebeba matumaini ya ukuaji wa fursa za utalii, michezo na biashara kubwa za Tanzania. Tunawapongeza sana kwa wazo hili lililowapitikia na mnalolitekeleza, na nimuombe Mungu awape nguvu ili mlitekeleze kama lilivyo kwenye ramani. Asanteni sana. Sasa hili jengine nimeshalisema kwamba kwa kuwa uwanja huu natarajia kukabidhiwa mwezi wa April, ni matumaini yangu kwamba matamasha yajayo, mashindano yajayo kama CHAN na matamasha yajayo tutakuja kufanya kwenye uwanja huu. Nawashukuru sana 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 sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, sasa ndugu zangu, kazi inaendelea. Hapa nyuma ya uwanja kuna helikopta ambazo napanda sasa hivi narudi Dar es Salaam na kazi nakwenda kufanya kule, na kesho jioni nitarudi Kizimkazi inshallah. Inshallah, inshallah. Asanteni sana.